Bwana, mambo vipi popote pale ambapo upo? Mimi ni AuclandMudu na hii ni AckySportGazette. Karibu, tunakwenda kuzungumza kidogo tu kwa uchache juu ya mchezo wa jana ambapo Yanga kuelekea kilele cha siku yao ya mwananchi hapo jana wamecheza mchezo dhidi ya klabu ya Zanaco ya kule nchini Zambia. Hapa nipo na mchambuzi na atakwenda kuzungumza machache juu ya mchezo huo. Tuanze na performance ya Yanga siku ya jana katika mchezo ule. Kwa engo zote ambazo Yanga wamekuwa wakionyesha jana kwa mchezaji mmoja mmoja na timu nzima, unaionaje Yanga ya msimu huu?
Kidogo jana wameonyesha kitu cha tofauti, ukizingatia kwamba msimu uliopita Yanga ilikuwa shida kubwa kwenye upande wa nini, wa kushambulia, kwa sababu ukizingatia msimu uliopita sehemu ya kushambulia washambuliaji wao nadhani mwenye magoli mengi ni nani? Ni Yakuba ambaye naye sio striker asilia.
Yakuba.
Magoli mengi alikuwa anafungwa na viungo, anafungwa na mabeki, na mechi nyingi alikuwa kama wakijitahidi sana basi magoli mengi ni matatu, mawili, lakini kwa kuna zaidi ya hapo. Msimu huu umekuwa tofauti kidogo kwa sababu ukiangalia jana kidogo imeonekana kama tiba ipo kidogo kwenye ushambuliaji, inaonekana kuna vitu vimeongezeka, kuzingatia mtu ambaye alikuwa anamtegemea atafanya kitu Makambo amefanya kitu jana. Morocco ambaye na japo alikuwa anajitahidi lakini kwa uwezo wake inaonekana kidogo atakuwa anasumbua nafasi yake ipo. Fiston kaingia japo kacheza kwa dakika chache, lakini inaonekana kidogo naye ana kitu.
Anaonyesha kitu.
Yeah.
Udhaifu wa Yanga na tunaelekea sasa katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Unafikiri Yanga eneo gani lilikuwa na udhaifu jana ambalo labda pia mwalimu anabidi aliyatazame zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja na timu nzima kuelekea ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa Afrika?
Kwa jana shida kubwa ilikuwa kwenye kiungo, walizidiwa, huo ndio ukweli. Lakini ukizingatia jana kidogo ndio maana wanamtegemea Mkoko hakuwepo mchezoni kidogo, pengine itakuwa ni issue za fitness kwa sababu ametoka sio muda Kongo kwa ajili ya kuja kwenye siku yenyewe kwa ajili ya hilo tamasha, kwa sababu inaweza kuwa ni uchovu wa safari, vitu kama hivyo, ndio maana mwalimu akamtoa. Mauya sio kumtegemea kivile, lakini ukiangalia baadaye baada ya kuingia Bangala ambaye naye ni beki akaonyesha kitu, japo sio namba yake asili, lakini unakuta akakosekana Aucho. Kwa shida kubwa kwa jana ilikuwa ni hiyo, lakini kitu kikubwa kwa udhaifu kwa ujumla naweza kusema ni chemistry ya timu bado haijaonekana, kwa sababu
Hii Yanga inaweza kwenda kufanya kitu kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
ya inawezekana kwa sababu ukizingatia jana kuna watu hawajacheza. Ukiangalia mtu kama Kibwana akacheza namba sio yake, kwamba kushoto jana kulikuwa kuna beki asilia, beki za kati ndo kama Bangala hajacheza ambaye naye anatumaiwa kuanza, Aucho alikuwa hayupo, na issue kubwa ni hiyo chemistry, lakini chemistry ikipatikana mambo makubwa yatafanyika.
Na hapo kwa Kibwana tumeona Kibwana amehama. Ujio wa wachezaji wapya ambao ni ingizo jipya, maingizo mapya ya wachezaji wa Yanga. Tuongee hapo na tutazame na wachezaji ambao tayari walikuwepo Yanga kina Dickson Job na nini. Nataka unitajie kwa performance ambayo umeitazama jana. Nitajie wachezaji wa Yanga ambao walikuwepo ambao haraka haraka unaweza kusema kwamba huyu nafasi yake ipo uhakika ukilinganisha na wachezaji ambao ni wamekuwa ni ingizo mapya kwenye klabu ya Yanga.
Mtu wa kwanza ni Feisal Salum, hiyo ni uhakika nafasi yake ipo. Bakari Nondo Mwamnyeto, hiyo ana uhakika wa kwanza, lakini na Dickson Job kwa baadhi ya mechi ya, na Mkokoto bila kumsahau Mkokoto Nombi. Ya hao ndio watu wa Kimaki. Angalau kulia Kibwana nadhani itakuwa chaguo la pili. Kushoto labda ndo Yasini alikuwa ni kama anacheza vizuri na ambaye itakuwa ni ingizo jipya, lakini wa kwanza ni hao Feisal, Mwamnyeto, Mkoko labda na Dickson Job.
Safi. Kwa haraka sana, performance ya Zanaco jana unaionaje kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kiujumla, lakini pia nini tujifunze kupitia Zanaco kwa mchezo wa jana?
Performance ni nzuri obviously. Hakuna hiyo haihitaji maelezo sana kwa sababu wamecheza mpira, wameonekana ni timu ambayo ina malengo. Ukiangalia mpira wanacheza kwa kujuana, hawana papara, timu imetulia. Na kitu cha kujifunza kwa nadhani ni hiyo issue ya kucheza kitimu, na kitimu wanachezaje kwa timu kwamba msimu ulioisha kama ni kutoka atoke wachache, maingizo mapya yaje machache, sio mnabomoa watu 11 wote unaingiza wengine.
Kwa kama mnaanza upya.
Yeah.
Asante sana bwana, huyu ni mchambuzi ambaye tulikuwa naye siku ya leo ndani ya AckySportGazette, na hayo ni machache kuhusu mchezo wa jana ambapo klabu ya Yanga kuelekea siku ya kilele cha siku yao ya mwananchi wameweza kutamatisha kwa mchezo huo dhidi ya klabu ya Zanaco ya kule nchini Zambia, na Yanga wakamaliza vibaya baada ya kupoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 2-1 dhidi ya Zanaco. Heritier Makambo jana amerejea na ameendeleza pale ambapo ameishia. Mimi ni AuclandMudu, asante kwa muda wako, endelea kuwa nami kwa video nyingine ambazo zitakujia.